E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu, na tuko hapa na Wema Sepetu. Tuko hapa na Wema Sepetu hapa bwana, anaingia zake mtaani, anaingia zake mtaani na yes, kama ambavyo namuona tumbo limeisha kabisa. Wanasema kanoga hadi raha, kipenzi cha Watanzania Mama Oli, tumbo limeisha kabisa. Kanoga hadi raha Mama Oli, kipenzi cha Watanzania, tumbo limeisha kabisa. Huyu anasema unataka tuongee tuonekane tuna vimaneno eh? Huyu anasema tumenyamaza, wewe unatuchokoza, wenyewe wanatuchokoza, kwa sababu kwamba kabisa anataka shetani ajiinue, kwa sababu kwamba wewe ongea ya kwako madam. Huyu akaja akasema kuwa pole mwaya kumbadilisha, anasema kwamba kambadilisha nini huko, kwamba kambadilisha nini huko kaonge kwenu ndio, sijui hapa na maana gani huyu. Huyu anasema kwamba hajazaa bwana, msituchoshe, mtu aliyezaa hawezi kunoga mapema hivyo. Huyu anasema kwani nyie mlikaa ndani mwaka mzima, mlikuwa muendi hata kazini? Haya fanyeni kwamba fanyeni hajazaa ili mridhike. Huyu anasema kwamba hajazaa bwana, unaweza kwamba ameongelea tumbo sio kazi. Huyu anasema kwamba kwenye hao Watanzania nitoe mimi jamani, sio kipenzi cha Watanzania wote. Pia anasema hatutaki unafiki, kwa sababu kwamba akashindwa kuvumilia kuvaa nguo kubwa kubwa, katuletea kwamba kumtetea Wema Sepetu ni kazi mno, inataka moyo. Kashindwa kuvumilia kuvaa nguo kubwa kubwa, kumtetea Wema Sepetu ni kazi mno, inataka moyo. So hapa anasema eti Wema Sepetu ameshindwa kuact kwa kuvaa nguo kubwa kubwa, ameshindwa kuvumilia, so imebidi arudi kula ambako Wema Sepetu kazoea. Huyu anasema kwamba nasemaje, hot body Mama Oli. Huyu anasema kwamba comment yako imenifanya nicheke, sikuwa na mpango wa kucheka, eti hot body. Huyu anasema kwamba si nasemaje huyo, anasema Baba Oli kwamba Baba Oli alofanana na Mama Oli. Haya, sasa kwamba nikadhani ni Kelly Rowland, kumbe Mama Oli wa mama. Anasema Hollywood vibes kabisa. Huyu anasema kwamba hodi hodi. Huyu anasema karibu karibu. Huyu anasema kwamba tokea ajikondeshe amekuwa mbaya kweli kweli, sijui nini na nani alimdanganya. Huyu akaja akasema mie nitoe jamani kwa hawa Tanzania ambao ni kipenzi cha Wema Sepetu. Anasema Mungu nifundishe kunyamaza. Mashallah bi mzuri. Sasa huu mwili anaupeleka sheri, kwamba huu mwili anaupeleka sheli mzazi, kwamba huu mwili unaupeleka sheli mzazi, mbona haunawili kabisa jamani. Huyu anasema kuwa Wema si unenepe jamani hata kidogo, mbona this is too much. So watu wanataka unene kwa udi na uvumba, wanamwambia Wema Sepetu anenepe hata kidogo cause amekuwa mwembamba sana. Huyu anasema kuwa Watanzania akina Whozu sio sisi. Huyu anasema kwamba kakonda, kwamba kukonda anapenda lakini sio kama hivyo. Huyu akaja akasema mimi mpaka leo nashindwa kumuelewa Wema Sepetu. Huyu anasema kwani alikuwa nalo. Huyu anasema kwamba azae tu mwingine. Huyu anasema jazaa ni uongo tu, kwa sababu kwamba muoni kavaa bana tumbo jamani. Huyu anasema kwamba tumbo la uzazi limeisha haraka sana. Huyu anasema huyu mbona tumbo lilimuisha toka siku ile alojifungua. Huyu anasema kwamba huyu alikata utumbo. Kwamba huyu alikata utumbo nini? Maana simuelewi kabisa, tumbo lake aliwezi kuwa kubwa. Huyu anasema kwamba kwa hao kipenzi cha Watanzania nitoe mimi kabisa, sipo huko. Huyu anasema anatembea kama anko nani. Huyu anasema Watanzania wapi bwana, labda mimi Mkenya msinijumuishe. Huyu anasema kwamba unatafuta lawama na Watanzania wewe. Unaweza kwamba mimi pia sio Mtanzania, nipo Arusha. Huyu anasema mambo ya hodi hodi.
Huyu anasema kwamba uzazi sio kulala na kuamka bwana. Msitu chumishe dhambi bure. Uzazi sio kulala na kuamka bwana, msitu chumishe dhambi bure. Huyu anasema kwamba karibu mama Oli, mtoto mzima. Huyu anasema yani ashatoka na uzazi mara hii tu wakati Nandy alikuwa anasema kwamba wakati Nandy ilikuwa ni miezi 6. Huyu hapa anasema kwamba mama maplastic pregnant, eti mama maplastic pregnant. Anasema kwamba mdomo koma mie. Huyu anasema mbieni ukweli jamani, acheni kumficha ficha. Huyu anasema kwamba hot hot. Huyu anasema kwamba kwenye hao wa Tanzania mimi nitoe jamani haraka sana. Huyu anasema kwamba bado anasemaje? Anasema bado mnamwamini huyu kuwa alibeba mimba jamani kweli? Bado mnamwamini huyu kuwa alibeba mimba jamani kweli? Kwani hakubeba jamani? Huyu anasema kwamba muone live sasa huyu kama akili yake haipo sawa hivi jamani. Anasema hiyo ndo horofa ya Wema. Sasa kwamba wakimpandisha kisukari hapo Wema Sepetu ana nyota kali sana jamani. Hata asipoongea anakuwa talk of the town. Huyu anasema mbona wengine wanavaa hivyo, tatizo nini jamani? C section imepona tayari. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba unataka shetani ajiinue. Anasema kwamba lilikuwa wapi? Huyu anasema kwamba oli oli, ila Wema Sepetu ni huyu anasema kwamba hii nchi bwana, hapana ise. Huyu anasema kwamba tuongee tuonekane wanga, ila tunatafutiwa dhambi. Mama Oli akamtaga hapa Wema Sepetu. Anasema kwamba baba Antu. Huyu anasema kwamba wakimpandisha kisukari hapo akaweka emoji za kucheka. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.